Mungu kuzungumza na wewe, na tunaposema Mungu maana yake ni Yesu. Yesu anafanya mazungumzo na kila mtu, hajaweka mipaka kwamba atazungumza na mtu fulani tu alafu watu wengine wamwendee huyo. Yesu hajafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambaye umemwamini Yesu, usije ukadhani ya kwamba haukubaliki mbele zake, unakubalika sana, na anataka wewe useme naye moja kwa moja, lakini kuna namna ambazo anaweza kusema na wewe, anaweza kusema na mimi na mtu mwingine yeyote anaweza kusema naye. Ngoja nikupe mfano mmoja kwenye kitabu cha Luka sura ya 11 aya 27 mpaka 28. Biblia inasema hivi: ikawa alipokisema maneno hayo, mwanamke mmoja katika mkutano alipaza sauti yake akamwambia, heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyonyonya. Yesu amezungumza maneno ya neema. Yesu amezungumza maneno ya baraka. Yesu amezungumza maneno yenye kufariji ambayo mama huyu aliposikia yale maneno alimshangaa sana Yesu, lakini akasema, akamwambia maneno haya heri tumbo lililokuzaa na matiti uliyoyanyonya. Akawa anampa sifa nani? Mariamu. Mstari wa 28. Lakini yeye alisema afadhali heri walisikiao neno la Mungu na kulishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningelikuwa mimi anasifiwa mama yangu, da ningetangaza sana. Mtu yeyote yule wa kawaida anapata sifa mama yake, angerudi tena na kumwambia na mama yake pia, unajua mama, kule nilikokwenda watu wamekusifu, nakushukuru sana mama yangu. Lakini Yesu anasema hivi, heri afadhali na heri wasikiao neno la Mungu na kulishika. Sasa kuna watu wanafanya maombi kwa kuzunguka kumpitia Mariamu, alafu Mariamu awaombee wao. Leo hii tunavyozungumza, kuna watu katika maombi yao wanapofanya maombi wanamwambia Mariamu, Mariamu amwambie Yesu ili wao wapate wanachokihitaji.